Karibu tena kwenye recap. Ni tarehe 1 ya mwezi wa 5. Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunapumua. Mimi siku zote waga naamini kwamba wale ambao wametutangulia, si tu kwamba sisi wazuri kualikwa, lakini kwa sababu tumepewa nafasi nyingine, tuseme asante, tushukuru, au sio bwana? And pia niwashukuru ndugu zangu ambao mara nyingi tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Kindly like the video, utakuwa umenisupport sana, lakini pia make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Wale wa kushare, tunapatana mwisho wa video. Kwenye hii recap nina vitu kadha wa kadha ambavyo nataka tuvizungumzie kiundani zaidi, na kwanza nianze na hizi hesabu ambazo zinaonekana haziingiani, haziingii kabisa. Namzungumzia William Samoei Ruto ambaye ana kibarua kigumu sana. Nitaanza nyuma kidogo ndo mnielewe bwana ni wapi naelekea, kwa sababu ukweli ambao upo ni kwamba wakati ODM wanakuja kwa serikali, ilitakiwa wa replace kabisa ile kura ya Mlima Kenya, na hii hapa inatokea baada ya Ruto mwenyewe hesabu zake kumwonyesha kwamba hapa kwa mlima itakuwa ni vigumu sana, kwa hiyo kama unaweza ukareplace inaweza ikawa ni vizuri. And ODM ilikuja na kipindi kile, unajua bado hakuja kuwa na hakukuwa kumetokea Linda Ground na Linda Mwananchi, kwa mambo yalikuwa yanaenda vizuri sana kipindi kile. So baba alikuja, wakapambana pambana hapo AU ikawa imeshindikana, urafiki ukawa una grow, wakaleta experts and experts of course tulikuwa tunaambiwa, mimi na wewe tulikuwa tunaambiwa hizi stories za expert, ndo tusiangalie move hiyo kwa jicho lingine kwamba hawa wameingia kwa serikali kula, sisi tuko huku bwana, tumeng'ang'ana, tumepigana, watu wamekufa, afu hawa wanachukua advantage wanaingia kwa serikali. So watu wakawa wanaambiwa stories za experts, but urafiki ulikuwa unatengenezwa na ODM. Nadhani kwa upande wao kuna wengine ambao tayari walikuwa washajitolea kabisa kwamba sisi tuko hapa na William na tutamsupport kwenye tamu ya pili, kwa sababu hesabu zake huku kwingine mlima haingiani, sisi tuko hapa tutamsupport na vitu kama hivyo. Lakini hapa mbele vitu vikawa vimeharibika and vitu vilikuja kuharibika wakati ODM ilikuja ikapasuka mara mbili. Sasa ikawa Linda Mwananchi na Linda Ground, umenielewa? And cha ajabu na kitu ambacho najua kinamshangaza sana William ni kwamba hiyo ODM ambayo inamsupport haina nguvu kama hiyo ODM nyingine ambayo tunawaita Linda Mwananchi. Sasa hapa ndo kuna shida. Sasa mission ya Ruto ilitakiwa kuwa ni apate support kutoka kwa watu wa mzee marehemu Raila, si ndio? Na nitachukua mfano wa Kibra. Kibra ni miongoni mwa sehemu in fact ghetto nyingi sana hizi ghetto nyingi sana zimekuwa zikimsupport Raila Odinga, na wacha nitumie Kibra kama mfano. So Kibra ni miongoni mwa sehemu ambazo zimekuwa zikimpa kura nyingi sana Raila Odinga, sawa? But again Ruto kuchukua ODM, watu kama hawa wanatakiwa kumsupport, lakini shida ikawa imegawanyishwa hii hapa ODM kwamba Linda Ground, Linda Mwananchi. So juzi kwa mfano Ruto alienda Kibra, sio kama mliona hiyo video, but watu wakawa wanachanganyikiwa kwamba hii reception ni organic ama hii reception ilikuwa ni ya kulipana watu kusafirishwa kutoka sehemu mbalimbali. Nataka muione kwanza hii clip kwa sababu there is something ambao watu hawakuelewa kuhusu hii clip.
Hiram! Hiram! Pateni distance kidogo. Mamani, pakeni. Sio mbio, pole pole tu, twende lakini wewe mjukuu.
Boss, usipite hapo.
Ukiangalia vizuri clip hiyo unaweza kuona hizo caps za orange. Hizo caps za orange ni za ODM and ukiziangalia vizuri utagundua kuna namna watu walipangwa. Siku hizi ni rahisi sana kujua waliopangwa. Sawa, at the end of the day mtu anataka crowd but hataki kujua kama imepangwa ama bora tu ana crowd. So I can tell you bila kuogopa kwamba hiyo ni crowd ambayo watu walikuwa wamepangwa, sio ile organic. But again at the same time nataka nikuulize, kama wakitokea kina Babu hizi ghetto, na kwa sababu natumia Kibera, wacha tukae Kibera. Ikitokea Linda Mwananchi nao wao wanaingia Kibera, niambie inaweza ikakuwaje? You can imagine tu Linda Mwananchi wana rally, yani wao wenyewe wamekuja pale Kibra. Wewe unadhani mapokezi yanaweza yakawa ni ya namna gani? Unaweza ukakutana na makepu za orange si nini, watu wamepangwa. Unaweza ukapata vijana sio wanapigania nini huko, sio nani amewacha kitu na nani hajapata, so watu wanavurutana. Inaweza ikawa ni vigumu sana. In short, kitu ambacho najaribu kukuonyesha ni kwamba sidhani kama Linda Mwananchi inaweza ikampa William Samoei Ruto nafasi hizi sehemu ambazo mzee alikuwa anapata support kubwa. Umenielewa? Kwa sababu it's very simple. Kama Linda Mwananchi inalemea Linda Ground na Ruto anategemea Linda Ground kupata kura za mzee, ambayo sasa wale Linda Mwananchi na wao wameng'ang'ania, inaweza ikawa ni kibarua kigumu sana, mtazamaji wangu. But before niendelee, nina taarifa hapa ambayo naomba iwafikie Team Double Updates popote pale mlipo, na yeyote ambaye anaweza kutamani kuungana na timu yetu hii hapa, alafu ndo tuendelee. Kwanza niseme asante kwa Team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea. Na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu, and it's been 2 years, na baada ya kila miezi mitatu kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, Blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na fridge yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gas ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000, kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoa 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000, na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote, kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia. And hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huyu mtoto hajui kama uchumi ni baya.
True.
Huyu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.
Alright, asanteni. So kibarua ambayo Ruto anayo ya kupata kura kutoka kwenye hizi zones za mzee marehemu Raila Odinga, hizo njia zitafungwa na zitafungwa na Linda Mwananchi. Sasa unless Linda Mwananchi na wao wateleze, though sioni kama wanaweza wakateleza, Maybe tu wao wenyewe wateleze hesabu ziwashinde na wao waingie huku kwingine kwa William Samoei Ruto. But again, I'm sure hiyo inaweza ikawa ni vigumu sana kwa sababu ni watu ambao tayari wana njia zao ambazo wanataka kufuata na tayari washaona siku zao za usoni zitakavyokuwa au itakavyokuwa. Sasa unajua hapo tumezungumzia tu hizo sehemu ambazo zilikuwa zina msupport mzee, and kwa sababu mission ya Ruto ni kupata support kutoka kwenye hizo sehemu ambazo zilikuwa zina support Raila. But again usisahau kwamba baba alikuwa ni kama taasisi, Raila alikuwa ni kama kampuni. Unajua kwenye kampuni kuna HR, kuna CEO, si kuna nani yule, kuna watu tofauti tofauti kwenye mataasisi mbalimbali. Mzee alikuwa na marafiki wengi sana ambao walikuwa wanamsupport, tusidanganyane. Kwa hiyo ukiachana na wale diehard wa mzee, na ndo maana mimi nimekupeleka kwenye hizi mageto Kibra wapi huko, na nimekuchanganyishia vizuri hapo na nikakwambia hapo hana bahati kwa sababu nalinda mwananchi, na wao kuna namna fulani wana ile vibe ya mzee. Kwa hiyo kuna watu wanawapokea, sio kama tunaelewana hapo. Sasa mzee ukiachana na diehard wake na sehemu zake hizo ambazo zilikuwa ni zone zake, watu wanajua kabisa hapo ukiingia ni ODM. Kuna part ya marafiki ambao pia walikuwa wanamsupport na wamemsupport kwa muda mrefu sana. Let's talk about mtu kama Kalonzo. Unajua Kalonzo alileta over almost 2 million votes kwa mzee Raila. That's the truth. In fact, kwa talking about united opposition, kama kuna mtu ambaye ameshakuwa tested, yeye tunajua ana nini, ni huyo hapo Kalonzo Musyoka. Achana na kina Rigathi, achana wale wanaweza kuwa wanaongea maybe tuanze kama kuweka kwenye maratili hizo matua ambazo wanafanya ndio tujue kama, but again mtu ambaye ana numbers ambazo zinaonekana na ameprove toka mwaka 2007 ni huyo hapa Kalonzo Musyoka. Na milioni ngapi hivi? Mbili. Alimletea mzee milioni ngapi? Mbili. Sasa chomoa hizo milioni 2 za Kalonzo. Unajua sasa pale kwa mzee tunajaribu tunatoa toa kwa sababu kuna baadhi ya marafiki ambao walikuwa wanatembea nao sasa hivi hawezi wakatembea na hawa watu wengine, si Linda Ground ama si Linda nani hao. Si unajua inakuwa ni vigumu. So mtu kama Kalonzo na yeye ana njia yake hiyo ambayo anataka kufuata na kuna baadhi ya watu ambao wanamsupport, wanamfuata nyuma, si ndio? So toa hiyo ya toa wale die hard ambao wataenda na Linda Mwananchi, toa Kalonzo ambaye yeye wale Wakamba bwana uaga wanamkubali sana. Yaani talk about Makueni, si nani, Makueni, Kitui, Machakos, toa hizo sehemu zote. Ingia hata Mombasa. Kalonzo ana watu wengine Mombasa pale. Si kama tunaelewana? Ana Coast bado ana watu fulani ambao hata kama sio wengi lakini ana watu fulani wachomoe kwenye hiyo hesabu. Njoo hapa kwa Waluhya. Waluhya walikuwa wanamsupport sana Raila sana, big time. Yani kama kuna sehemu ambao pia mzee alikuwa anapata hata kuliko Nyanza ilikuwa ni hapa kwa Waluhya. So chomoa Waluhya kwa sababu akina Sifuna hapa hapo wanafagia. Kuja Pwani. Pwani sasa hivi mambo sio kama zamani. Ya, mambo sio kama zamani. Kama akina nani wale wanaweza wakawa wanatishia ODM na hizi stories za zoning ambazo wanazungumzia. Akina kama SG wa UDA anaweza akawa anatishia akina Mbogo, sio akina nani wale kutoka Coast wanamtishia au Nasir. So unaona kabisa mambo sio kama zamani. So inakuwa ni vigumu sana na sehemu zingine ambazo hata sijataja. So Ruto kuja kupata hiyo support nzima, hiyo full support kutoka kwa sehemu hizo ambazo wanaziita zone za mzee na hata wale marafiki wa mzee, inaweza ikawa ni vigumu kwa sababu marafiki nao walishatoka, so wakabaki na zile zones na zones zenyewe wanazichukua Linda Mwananchi. Ndio kitu ambacho hawataki kuambiwa akina Junet Mohamed. Jana nilikuwa namsikia anasema si hawa ni machura tu wanapiga kelele. Wanaweza kuwa ni chura wanapiga kelele, lakini ndovu this time round hakunywi maji. Chura huyo huyo ambaye mnamdharau huko mtoni ambapo nyie mnataka kwenda kunywa maji, this time round inabidi mkubali matokeo kwamba chura watakuwa na nguvu kuliko mandovu. Na nadhani hapo kwenye territories za mzee hapo tumemaliza, na Ruto kupata kura hapo inaweza kawa ni vigumu sana. Kitu cha pili ambacho nilitaka kuzungumzia ni kwamba nilikuwa namsikiliza Ruto akizungumzia swala la social media, mitandao ya kijamii na baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa posted na namna ambavyo watu wanaamini hivyo vitu ambavyo vinakuwa posted, and Ruto was like, jamani, kuna vitu vingi sana vinaandikwa lakini sio ukweli. Kuna hapa vitu vizuri vingi sana ambavyo mimi navifanya lakini hawataki kuongelelea. And I was like, hapa inabidi niwaambie watu kinachoendelea. So before niendelee, hii video nataka watu waisikilize vizuri sana. Kuna kitu Ruto anataka tuamini, lakini kuna namna mambo yalivyo na yeye hataki kuamini. Yeye anavyotaka tuamini haiwezekani kwa sababu kuna namna vitu vilivyo. So msikilize kwanza hapa ndio tuendelee.
Nyinyi msikuwe na wasiwasi, wacha ripoti itolewe, headline iandikwe, gazeti iandikwe, social media iandikwe, Sijui propaganda itembezwe, lakini maneno ni haya. Mariko, kitabu ya Mariko Bishop, Mariko 10 40, mstari wa 46 inasema, Bartimaeus anasema ule mtu kipofu aliponywa na Yesu, lakini baada ya kuponywa na Yesu ikatokea debate, ikatokea mjadala kama hii tu ya magazeti hii. Oh, sijui huyu mtu alikuwa kipofu kweli? Oh, sijui huyu mtu baba yake ndio ilikuwa sababu. Debate kubwa. Mnajua Bartimaeus aliwaeleza nini? Nyinyi endeleeni na debate, lakini mimi nilikuwa sioni, saa hii mimi naona. Yes, si namna hiyo. Yes. That's what Bartimaeus said. You can have as much debate as you want. You can write as many headlines as you want. You can release as many reports as there are, but the truth will not change. We have made a difference in universal health coverage. We have made a difference in our agriculture. We have made a difference in education. We have made a difference in housing. We have made a difference, and we are transforming the Republic of Kenya. And I want to assure the citizens of this nation that in our lifetime, Kenya is going to be a first world country. I believe it with the whole of myself because it is the truth and it is the reality.
Before hata tuzungumzie mambo mengine, si anasema mitandao watu wanasui nini leo hata tukiamua tuseme tumeamua kupiga kura hata kwenye hii channel yetu hapa kwenye uwanja wa comments, tunataka tupate hata kama ni kura 20. Kama wewe una support two term andika tu 2. Kwa mtu ambaye ana support one term andika tu 1. Sihitaji watu wengi, nahitaji watu 20 tu. I have to count. Tuanze kuhesabu. Tuanze kufanya nini? Usishtuke kuona watu 19 ama hata hiyo 20 wana support one term. Na uwezi ukaniambia wewe ambao unanitazama, wewe ambao unanitazama una akili mbaya, ni wewe una kichwa mbaya, kwamba unaweza kuwa unasema one term na hujui ni kwa nini unasema one term. Ni wachache sana wanaweza kuwa wanaongea one term na wajui inamaanisha nini na wajui wanasema kwa sababu gani. Hapa watu ni wazima mzee. Watu hapa wamelipia ma wifi, wamelipia ma bundles. Hapa watu wako kazini wanaangalia kwenye makompyuta zao. Hapa watu wanafanya vitu vingi sana, vitu vya maana. Watu wengine hapa wazima, watu wazee sana. Mimi na watu ambao wananifuatilia mpaka na miaka 50 na kitu huko 60 na kitu. Ni watu wazima kabisa. Unaweza ukaniambia kwamba wanasema swala la one term na hawaelewi hiyo one term inamaanisha nini ama wanaisupport kwa sababu gani? Hapana. So there is no way Ruto atakuja kutuambia kwamba watu kuna namna tu wanaongea sio na nini na nini na vitu kama hivyo. No, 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 no. There is something ambayo inafanya hawa watu waisukume hii story ya one term. Sio kama tunaelewana. For example, nilikuwa namsikiliza Omtatah, and Omtatah anazungumzia kitu ambacho viongozi wa UDA wa bunge ambao wanamsupport na hata hawa wa ODM ambao wanajiita wako broad base, sio nini nini, hawezi kumwambia William Ruto, na ni moja kati ya zile au vile vitu ambavyo tunavizungumzia vibaya ambavyo yeye mwenyewe anafanya William, na tukisema inakuwa ni issue, inakuwa ni mitandao inadanganya. Msikilize hapo Okiya Omtatah ndo ujue Mr. President, kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukawa unafanya vibaya, wenzako hawakuambii, wakati sisi mitandaoni huku tunaposema au tunapoendelea kuvisema, wewe unaona kabisa tunakuonea. I make sense. Sikiliza hapo Okiya Omtatah kitu ambacho alikuwa anasema.
We have seen the president running around non-stop, purporting to go around, do projects, whatever. If you go and check in the budget, those projects are not in the budget. It rubbishes the constitutional framework within which development in this country is supposed to be done. You have heard this common phrase that people keep on expressing, that we must be in government, we must be in government. That is not the design of democracy. The design of democracy is not that everybody should be on the government side. Democracy works on two legs, the opposition and the government, or the minority and the majority. We cannot all be in one side. That way the country cannot stand. The issue is, We should distinguish between being in government and accessing development. There should be no correlation between being in government and accessing development. That should be something we must face very clearly. So that this narrative that we must be in government, whereby government is understood as state capture, we must be part of those people who have captured the state so that we can exploit it to our selfish and narrow interests, must stop. We must, once we separate the Treasury, the National Treasury, and the Ministry of Finance, and by the way, Mr. Speaker, if my memory serves me right, ministries are addressed at section 1, at Article 152 of the Constitution. The Treasury is addressed at Article 225 of the Constitution. There is no way the framers of the Constitution could have imagined that Treasury that is a ministry in the national government and placed it so far away, so deep in the Constitution at 225 when they addressed the cabinet at 152. So, Mr. Speaker, that mistake that was made by the Parliament in 2012 when they created the Treasury as a ministry of the national government needs to be fixed. Otherwise, Mr. Speaker, we are engaged in a thankless task as overseas as a parliament at the national and county levels because there's no
Sasa unaona eh? Hapa kwenye mitandao sasa tunapozungumzia wewe Mr. President, una encourage hata watu ambao wanakufuata, wafuasi wako, una encourage viongozi ambao wanakusupport kuzungumzia story ya uunganeni na serikali ndio mpate development. Jamani, mtu ambaye anakubaliana na wewe na development wanaingia na wapi na wapi? Leo hii mitandao hii ya kijamii ambayo wewe unaikemea, nikisema leo mimi nikisema hapa kwamba Mr. President, umekuwa ukifanya development tour kwa zile sehemu tu ambazo kuna wabunge ambao wanakusupport wewe, which is very wrong, kwa sababu Kenya ushakuwa rais wa Kenya, mbona usiende? Caleb Amisi ni mbunge wa wapi? Caleb Amisi ni mbunge wa wapi? Ni huko Trans Nzoia huko chini. Ushai kwenda kwenye hiyo constituency? Uendi. Why? Kwa sababu huyu jamaa hajakusupport wewe. Ni mbunge ndio, lakini hajaimba two term, kwa sababu haimbi two term, ni vigumu wewe kwenda kusupport. The other day Murkomen was complaining about Governor Natembeya not attending State House meetings, na ndo inafanya vigumu au inakuwa vigumu serikali kuu kwenda kumsupport kwenye kaunti yake, which doesn't make sense. So Mr. President, wewe unapotembelea sehemu ambazo wabunge wanakusupport alafu hautembelei hizi sehemu zingine, honestly speaking, unataka nchi iweje? Na hivi ni vitu ambavyo tunapoviongea hivi, wewe unaona kama mitandao kuna namna inadanganya na watu hawataki kuamini. Yaani hapo mimi nilichokizungumza kibaya ni gani? Yaani nilichomwekelea, yani hapo ni nini hiyo? Ni kitu kipi hapo ambacho mimi nimemwekelea William Ruto? Hakuna, kwa sababu nimeongea tu kweli. Nimezungumza tu kweli, na kuna vitu vingi sana ambavyo hapa mimi sijazungumzia. Story kama ya housing. Housing is something ambayo sihitaji, yani sihitaji kuongea mambo mengi ndo mwananchi aelewe kinachoendelea. Mwananchi mwenyewe ana contribute nyumba ijengwe. Akishamaliza kucontribute, ambayo hata anaweza kazi hata inaweza ikamuishia katikati. Ukitaka kujua ni kitu ambacho hata hakikupangwa vizuri, na maybe walioipanga walikuwa na mission yao wao wenyewe, unakuta kwamba nyumba ina wewe, mimi na contribute, honestly speaking, wewe una contribute nyumba, pesa unakatwa kila mwezi ili nyumba ijengwe. Nyumba yenyewe inamalizwa, inaisha kabisa hii nyumba, mtu mwingine ndo anakuja kuinunua. Possibility ya wewe kuipata hii nyumba inaweza, na hata sio kuipata, wewe mwenyewe unatakiwa kuinunua tena. Honestly speaking, tusiongee mambo mengine mengi, yani sio deposit nini nini. Tufanye hivi, wewe kila mwezi na kukata kwa shilingi 100 yako wewe ambao unapokea kila mwezi na kukata 30 bob, shilingi 30. Kwa kila shilingi 30 hii hapa utakatwa mpaka hata hujui ni lini. Eti wanajenga nyumba, manyumba nazo unaona kabisa zinaisha. Cha kuumiza zaidi ni kwamba wanarudi wanakuuzia tena hiyo nyumba. Why am I even contributing then at the end of the day you guys, you're selling that house to me? Why are you guys doing that? So At the end of the day, hivi ni vitu ambavyo tukivizungumza Ruto anaona kama mitandao inadanganya. Sasa mitandao inadanganya vipi hapo mzee? Inadanganya vipi sasa hapo mitandao ya kijamii? Unajua sometimes tuwe real, tuna vitu ambavyo tunafanya. Yaani serikali yetu bwana, hizi stories za Hustler Fund, eti pesa zimewekwa, watu hawa wanakuja wanachukua mkopo. Mzee, unaingia kwenye site *254#, limit yako ni 100 Kenya shillings. Mzee, unafanyia nini 100 Kenya shillings? Ama 500 Kenya shillings unafanyia nini? Si sometimes tuwe tu real. Hivi ni vitu ambavyo tukiongea wanaona kama sisi tunadanganya. Walikuja na project fulani hapa ilikuwa inaitwa Nyota, wakakimbia kimbia nayo. Hebu ingia kwenye website sasa hivi, tafuta hiyo Nyota, watu walikuwa wanapewa sijui 20,000 20,000 hiyo. Tafuta tuone kama unaweza ukaipata hiyo shilingi 20,000. Unawekaje platform ya pesa? Serikali kama nyewe wenyewe bwana, sometimes mnafikiria vipi? Wewe unadhani ni Wakenya wangapi hawana kazi leo? Let's not talk about Wakenya. Tuzungumzie tu basi vijana tu, tuzungumzie sio akina baba, akina mama, sio akina nani. Watu wangapi leo hii hawana kazi? Na wanazi apply kila siku kila siku kila siku, wanataka ku withdraw hiyo pesa. Inaweza kupatikana. How many times nyinyi mnaona hapa Kenyatta madaktari wanagoma? How many times unaona walimu hapa wanafanya mapress, viongozi wao, oh, kumeenda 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 hivi na hivi na hivi. How many times? But Mr. President anazunguka left, right and center almost daily. Per day anaweza kawa anatumia hata 200 million. Wakisema world development tour. Honestly speaking, hata vitu hivyo ambavyo wanasema wanaenda kuvitengeneza hizo, unakuta hata kitu hata hakijaanza kenyewe kina kitu kimewekwa hapa sijui nini, ana launch. Launch maana yake nini? Launch maana yake si kwamba eti ndio hiyo sasa imeisha na launch ndio hiyo imeisha. Bado ndo yani ndo hesabu zinapigwa, yani ndo nakuja tu kuambia kwamba itafanywa, yani sio eti issue imefanywa. Hivyo vitu vyote Mr. President, tunapoongea unaona kama sisi kuna namna tunadanganya kwenye mitandao. Tunadanganya na wapi? Tuambie kwa mfano, tuambie tu hii na hii, mbona kama akina Double G wanasema hivi na hivi, lakini ukweli ni kwamba this is what's happening. Tukae tukijua kwamba kumbe na sisi pia tumekuwa tukiharibu. Twende kwa interview ambayo alifanya Sifuna huko Spice. Sifuna alizungumza vizuri sana nyuma huko, akasema hawezi kuwa SG wa mediocre. Huyu hapa alikuwa ni OBURU, alikuwa anazungumzia, wakapiga kelele, wakasema Sifuna dharau, Sifuna sijui nini. Watu wakawa wanasema wewe mbona tena unataka kuwa SG but at the same time hutaki kuwa SG wa OBURU. Sifuna hataki kuwa SG wa OBURU, but wakati wanataka kumtoa na yeye pia hataki. So watu wakawa wanasema Sifuna wewe umechanganyikiwa, hujui unachokitaka. Let me explain before hata Sifuna mwenyewe aongee. It's very simple. Sifuna hana shida na kuwa SG wa ODM. Sifuna ana shida kuwa SG wa OBURU. Why? Not that kwa sababu OBURU ni mzee ama OBURU ni ndugu ya baba ama OBURU haelewani sijui na nani, but hawezi kuwa SG wa OBURU ambaye anafanya kitu tofauti na kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Tumeelewana? Hapa nyewe wenyewe mnajua mgogoro ulianza wakati hawa watu waliamua kumsupport William Samoei Ruto. Shida inakuja hapa kwa William Samoei Ruto. But kwa sababu akina OBURU kuna vitu maybe wana value kuliko kinachofanyika huku Linda Mwananchi, wakaona wasupport OBURU. Hapo ndo Sifuna anasema mimi siwezi kumsupport, siwezi kuwa SG wake wakati anamsupport William Samoei Ruto. Kama ni mtu mwingine it's fine, ni poa, nitasupport namna ambavyo inatakikana. But again, mimi swala la kumsupport William Samoei Ruto is a big no. Si kama hapo tunaelewana. OBURU ndio shida, sio kuwa SG wa ODM. In short, walitaka mtu mwingine, sio OBURU, kwa sababu OBURU naye anaamini kwa Ruto. Tunataka mtu mwingine ambaye anaamini kwa kusimama na mwananchi, na ndio maana kuna kitu ambacho kinaitwa Linda Mwananchi. Msikilize, msikilize hapa Edwin Sifuna.
After that, I mean, if we skip forward a little bit, you still came out and said, I refuse to be an SG to mediocrity.
Yes.
What did you mean by
Because there is things that happened subsequent to that. Eh? Because you know where I come from, like the community that I come from, when you sit down as two men or two women and iron out issues and shake hands on it. And we left Chungwa House and went to the first meeting of the Central Committee somewhere in Westlands that you saw us speaking the first time after Raila's death. I thought that we were on the same page.
Okay.
And every time we sit in these meetings, Ndu, we agree on certain things, very basic things. We agree that the party has not made a decision to support William Ruto. All of these people agree that Raila never said, never told us at any particular point in time that we should support William Ruto's re-election. In fact, Raila had seen 2027 as the best opportunity for ODM, because I can see the headline on the Star, on the Standard saying numbers don't lie. It's actually true that you can do the math yourself. If William Ruto was declared president by 200,000 votes in 2022, and he has lost a big chunk of his support because Mount Kenya alone gave him almost 4 million votes out of the so-called 7 million that he got. So Baba had seen that this is a great opportunity for ODM because all we needed to do was to retain our bases. The exact same number of people who voted for us in 2022 are enough to make you president in 2027. So we sit in these meetings and we agree that nobody is going to run around shouting two-term. Immediately we leave the meeting, you see them in Homa Bay, in Migori, shouting two-term. So the rest of us who know that a decision has not been made to support William Ruto have to come out, have to come out and say, no, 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 that is not the position of the party. Up to today, nobody in the so-called leadership of ODM currently can show you a resolution of ODM, a resolution of ODM by any organ of the party to support William Ruto.
Yeah, Edwin.
So when then you see the sort of happenings after that, they go to Mombasa, and people don't know that even the day before Mombasa, we had a meeting. We had a meeting with very senior members of the party who were trying to mediate some of these disputes. And we reached certain agreements. I was surprised that because after they left, it is rumored that they passed through State House. And the very next day in the morning, they are reading these resolutions to remove me as secretary general.
Yeah, because
So I think people need to know that Sifuna is not the problem. Now, let me address the question you've asked me directly. You see, Raila Odinga was something else, you know? And we didn't expect that Oburu would be like Raila. He actually gets upset when we say, by the way, Baba would have done this.
This, yeah.
Sisi tuliharibiwa na Baba because he had a style of doing things. Baba used to consult widely and he used to explain things. You know, that man earned our respect by respecting us and also demonstrating that he cared what we thought. I have told the story, Ndu, of the day that I went to say pole to Baba after he lost Fidel.
Yeah.
And in the middle of that, the guy, you know, we were doing a by-election in Homa Bay. And I had refused that story of giving a direct ticket to Moses Kajwang. And I was a nobody. You know, for all intents and purposes, everybody knows once Baba says left, we will go left.
Yeah.
But because he knew that I had opposed that decision to hand the ticket to Moses, he runs after me when I leave the house, and he stops me in that corridor outside his house, and he says, Sifuna, we need to talk about Homa Bay. That's the day after Fidel has died. People are streaming into his compound to say pole. And he says, Sifuna, I have been told you are sulking. I need to explain to you why we need to do this the way that I am proposing to do it. That's how people's respect is earned, you know? You would find Mzee explaining, even the person you thought is the most useless. He would take his time to talk to him and explain to him. Now, wale wanajua tunasemanga tulikuwa tumezoea kuchukua moto kutoka kwa transformer direct. Sasa saa hii tumewekwa kwa power bank. So lazima tuseme it's a proper step down for me, you know? So I have nothing but respect for Dr. Oburu, but he has a different style of doing things. We don't begrudge him. We were just used to something else.
Lakini pia Sifuna anajibu hapa story ya Uhuru kusponsor Linda Mwananchi, but nilimwona anaogopa Maybe kusema kwamba Uhuru kusupport Linda Mwananchi sio dhambi, sio kitu kibaya, sawa. But again maybe kisiasa na sababu zake za hawa ni watu wajanja sana, sio wajuaji, lakini wajanja, wanajua vitu namna vilivyo. Wanaweza wakawa wajuaji pia, so anaweza akawa anaogopa kudhihirisha au kuambiana kwamba Uhuru ananisupport mimi au anasupport Linda Mwananchi. Sasa ukiangalia vizuri Linda Mwananchi wanachokifanya, mwananchi anaipenda, anaikubali, ameikaribisha. There is nothing wrong with whatever they are doing as Linda Mwananchi team. So for me, when we talk about Uhuru sponsorship and Uhuru sponsoring this Linda Mwananchi team, so long as Linda Mwananchi is doing the right thing, for me, I don't have any problem with Uhuru supporting them because there is nothing wrong. Like now, what's wrong with Uhuru supporting Linda Mwananchi that is already doing something that wananchi themselves are feeling okay with? Sio kama tunaelewana. Shida iko wapi hapo sasa? No problem. Mimi hata wakiamua kusponsor kwa chochote ambacho yeye anataka kusponsor, mimi poa tu, ni sawa, tuende nayo hivyo hivyo. There is no problem. So hivi ndo alijibu Sifuna kuhusu story ya Uhuru Kenyatta kuisponsor hiyo timu yao ya Linda Mwananchi. Na kuna watu wengine pia wana sponsor. Yeah, kuna watu mtu anasema truck, watu wakitoa tu hata pay bill tu live tu pale kwa stage. Watu watatuma hiyo mashilingi 10, 5 nini. Kwa siku moja hata wanaweza kupata hata milioni 5, hata milioni 10. Wanaweza kupata. And pole pole tu inaweza kuwasaidia hata kwenye hizo shughuli zao. So hivi ndo aliongea hapa Sifuna kuhusu swala la Uhuru kusponsor team Linda Mwananchi.
How much is enough?
But Sifuna, it's equally been said that your Linda Mwananchi is being bankrolled by Uhuru Kenyatta.
Surely. Yeah, they have been saying that all this time, but they have never demonstrated. They have never shown you the evidence, you know? You heard Murkomen saying that we as political leaders are under 24-hour surveillance. That Murkomen knows who I sleep with and when I sleep with them.
Okay.
You know? So he surely must see me receiving money from Uhuru. Why can't he show the country Sifuna and Uhuru exchanging money? Yeah, because, and me, I will show you how people have funded our movement. We have a pay bill number on our website there called Linda Mwananchi, and I can show you the phone that has the M-Pesa messages. We pay our DJ from those 10 bob shillings that people send to us. You know, we have a gentleman called DS Njoroge. DS Njoroge is a person who used to supply or provide the dais and sound for Raila. He decided that he's going to work with us. We agreed on a flat rate for him, and he goes everywhere. He was the one who did Vihiga in the rain, in the darkness. He was able to assemble that thing, disassemble it, and assemble it again in Kisumu.
In Kisumu.
It's watu wamejitolea ndu, you know? I can show you how members of parliament in the Linda Mwananchi group contribute money. Our M-Pesa statements, these people have access to all these things. Our treasurer is Osotsi. We all send him money.
Yeah.
You can see Sifuna is sending 200,000 to Osotsi for the rally in Kisumu. Bro, and what we spend money on, what do we spend money on? We spend money on the stage, the sound, and maybe security. That's it. On average, if you ask me, our budget for Kisumu was 3 million shillings. Do I need Uhuru to give me 3 million shillings? We have friends, my brother. We are members of parliament. The entire complement of the what is it called? Linda Mwananchi, we have over 15 members of parliament. Each of them giving you 100,000 shillings is 1.5 million shillings. And there are people who give us money who, if I said they give us money,
you would be surprised.
Sawa sawa. So kitu kingine pia ambacho alijibu na ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakiuliza sana and ni topic ambayo watu tayari walikuwa washaanzisha kwamba itakuwaje Sifuna, tayari watu washaanza kukuweka kwenye nani race ya mwaka 2027, shikaneni na Kalonzo na nini, hata percentage ya kina nani hao ambao wanatoa maoni yao, hizi opinion polls zinasema kama Sifuna akishikana na Kalonzo mambo yanaweza akawa vizuri sana sana. So alijibu Kama atakuwa anawania nafasi ya urais au kama atakuwa running mate wa mtu mwingine. Amejibu, but for me, wacha watu waendelee kupush, watu waache mambo mengi, watu waache haraka. Wengine wanaanza kusema kama husimami rais hatutaelewana. Hapana. Hapana, yani tunataka kwenda kwa utaratibu kabisa, tujengane, watu wapende kinachoendelea, watu waelewe the reason why this is happening. People at the end of the day have to understand whatever these people are doing. Yani tukielewa inakuwa ni vizuri hata mtu yeyote, Orengo, Babu, nani, wote kama mmoja akipatikana atakuwa rais, inakuwa ni rahisi sana. Inakuwa ni kitu cha haraka sana, ni mambo inakuwa imeisha, mtazamaji wangu. So mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza, but again msikilize hapa Sifuna kitu ambacho alikuwa amezungumzia kuhusu story hii hapa ya Sisi Ndio Sifuna, na wanamtaka awe kama sio running mate basi awe rais, na kuhusu pia nafasi ambayo atawania kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 pia anajibu hapa.
Now, taking all of those things into consideration and looking at the wave that obviously is being ridden at this moment, and where you're still saying that we will go to other parts of the country to hear what people have to say, to understand what people actually want, to explain to them what the rule of law is. You know how people are, Edwin?
Yeah.
They're looking for the next thing.
Yeah.
What does this mean? And very clearly, you're already being called the next presidential candidate.
Yeah.
Are you going to run for president?
You know, Ndu, what we want to do is to build this movement to a level where it can be consequential. It is not about Sifuna, you know? I just found myself thrust there and people are singing Sisi Ndio Sifuna across the country. It's not my doing, you know? But we want to build a movement. It should not be about me. We want to build a movement that is consequential, that if we decided that tomorrow we are running Ndu, you would win that election without question. You know, I am one of the people who also believe that we need critical mass in leadership. If it is just you at the patch there running around the country singing Sisi Ndio Sifuna, it's very easy to be knocked off the patch, you know? What I want us to do is to build this movement to be consequential. We want to be consequential in elections, in elections of MCAs, in elections of members of parliament. Because part of the problem is not just with Kasongo, it is also with our parliament, the people who end up there. Sometimes you sit in that Senate and you look across the people who are sitting there with you, and you wonder, I mean, these counties, don't they have any better people to put forward?
So if the patch was built,
That's what I'm saying.
And it turned out that the movement says that it's Edwin Sifuna, would you accept it?
We will cross that bridge when we get there. But I want people to understand that it cannot be about Sifuna.
Okay.
It is about our country, you know? And this is why we feel very, very honored, we feel very humbled when we go to these spaces and these places and people show up. Mombasa was major. We went to Nakuru and it was massive. We went to Kitengela, we went to Busia, we went to Kakamega. Despite of all the intimidation and the threats, our people broke through cordons of goons and the police, and we still had meetings.
Yeah.
You know, it tells you that there is a certain yearning in the country for a different narrative, a different face, you know. So the only assurance we can give people is that we will not disappoint them. We know the task that is ahead of us. We know the sort of expectation that we've built. I have said previously that those of us who have been singing Ruto must go must be available to go him. You know? So we are not going to run away from responsibility. I have also said publicly that in 2027, the overriding national emergency is not to make Sifuna a senator.
Yeah.
It is to rescue the country. It is to rescue the country. So we will cross that bridge when we get there.
When we get there.
Yeah.
But we cannot run away from the call of the people. We cannot run away.
Sawa sawa, tumefika mwisho wa recap yetu hii hapa, lakini mambo bado ni mengi sana ndugu yangu, usikae mbali mbali, usikae mbali mbali. So niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Kindly like the video, utakuwa umenisupport sana, but muhimu kabisa ni subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, but make sure pia kwa wale ambao waga wana share, muda wenu ndio huu hapa, watu wapate details za kutosha, tufikie watu wengi, au sio? Bye bye.